Jumatano tarehe 5 mwezi wa 9 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipamba na habari kubwa inayosema Samatta anogesha Kambi Stars, na habari nyingine nasema Prime roho kwatu kwa ngoma. Ni ngoma baada ya kuweza kurejea baada ya kupata majeraha yake, sasa kocha wake mkuu roho kwatu Oliver Prime. Na habari nyingine katika gazeti nasema Malindi yatinga robo finali kombe la FA, wakati Federer aking'oka US Open. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Otomola awapasha wasanii wa Tanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa inasema Yanga yapewa mchongo mpya. Mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Tanzania yapata pigo Olimpiki, wadau wavunja ukimya. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipamba na habari kubwa inasema Taifa Stars kumenoga, mapro wote watu wa da. Mengi mlezi Serengeti Boys. Na habari nyingine nasema Mobanka utata Yanga. Na habari kamili katika ukurasa wa 23. Mobanka utata Yanga. Na katika upande wa burudani Diamond yatetea muonekano wake mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likisema Simba wategana kuchukua fomu zazidi kudoda, mwenyekiti kamati ya uchaguzi awataka. Basi kumalizia kusoma gazeti hili ya habari hii, nunua gazeti lako la Nipashe Jumatano tarehe 6 tarehe 5 mwezi wa 9 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi asema Madrid dhaifu bila Ronaldo. Dr. Mengi mlezi Serengeti Boys ameteuliwa kuwa mlezi wa Serengeti Boys Dr. Reginald Mengi. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga chini ya uchunguzi, ni wakati ikichunguzwa na TAKUKURU. Yanga chini ya uchunguzi, na kocha mkuu wa Taifa Stars Amunike asema kumkosa Kapombe ni pigo. Takwimu za Uganda haziitishi Taifa Stars, asema Tigana. Na gazeti jingine, gazeti hili ni gazeti Raia Mwema Jumatano lenyewe napamba na habari kubwa inasema Chirwa ni chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Chirwa chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Basi kusoma kwa urefu habari hii kwa undani, basi nunua gazeti lako hili la Raia Mwema Jumatano uweze kufahamu kwa undani kwa nini Chirwa ni chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Tule mwanadamu anaishi baadaye anaishia. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipamba na habari kubwa nasema Yanga Sports Club wafunga dili la Masud Juma. Yanga Sports Club wafunga dili la Masud Juma. Vigogo Yanga mikononi mwa TAKUKURU. Na habari nyingine nasema Mbelgiji Simba aipangia Ndanda formation mpya. Kagere amleta kiboko ya Yanga. Na habari nyingine nasema Mourinho ikiondoka Man United ni hasara. Messi asema nilishtuka Ronaldo kujiunga na Juve. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta ulimwengu wainogesha Stars. Na upande wa mwisho kabisa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema nilishtuka. Nilishtuka. Messi ashangazwa na Ronaldo kujiunga Juve. Hao Liverpool washinde wao tu. Na habari nyingine katika gazeti hili habari nyingine ni gazeti nyingine, gazeti Champion lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema FIFA wamfungia kiungo mpya Yanga. FIFA wamfungia kiungo mpya Yanga. Ishu ilifichwa. Championi laibua sababu inasikitisha. Mwenyewe wazuga anaumwa sana goti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Simba awania pointi 57 Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Messi asema Ronaldo ataipa ubingwa Juventus. Wazazi wa mastaa Bongo ni wajasiriamali. Ni Mama Kaseja akisema maneno hayo. Simba Sports Club watumia mamilioni kulala daa mchana. Na habari nyingine nasema Feitoto ampoza ajibu Yanga kivipi? Basi nunua gazeti lako la Champion uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho gazeti hili la Champion pamoja na habari kubwa inayosema Ronaldo Ataipa Juventus ubingwa. Huyo ni Messi akisema kwamba Ronaldo ataipa ubingwa Juve kutokana na ubora alionao. Mourinho asema siogopi kutimuliwa United. Na habari nyingine nasema FIFA yamuondoa Messi tuzo Ulaya. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, ambapo magazeti yatakuwa amesheheni zile habari za michezo na burudani kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 9 2018 siku ya Jumatano. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, asante sana. Jumatano.